I want to read a short story
Nataka niseme hadithi kidogo
that has always challenged my life,
na ambayo imemtia changamoto kwa maisha yake,
because I want to talk about fulfilling your purpose
kwa sababu nataka kuongea kuhusu kutimiza kusudi lako,
or fulfilling your dream or vision.
kutimiliza ndoto yako na maono yako.
And I talk about some of the things that cause people
Na nataka kuongea vitu ambavyo inasababisha watu
not to fulfill their purpose.
ili wasitimize kusudi lao.
And I'll read a short passage of scripture
Na nitasoma andiko kidogo kwenye maandiko,
in Genesis 11,
Mwanzo 11
from verse 27,
mstari wa 2 mpaka 7,
from verse 27
27
up to 32.
mpaka 32.
This is the account of Terah's family line.
Hiyo ndio uzao wa Tera.
Terah became the father of Abram, Nahor, and Haran, and Haran became the father of Lot. While his father Terah was still alive, Haran died in Ur of the Chaldeans, in the land of his birth. Abram and Nahor both married. The name of Abram's wife was Sarai, and the name of Nahor's wife was Milcah. She was the daughter of Haran, the father of both Milcah and Iscah. Now Sarai was childless because she was not able to conceive. Terah took his son Abram, his grandson Lot of Haran, and his daughter-in-law Sarai, the wife of his son Abram, and together they set out from Ur of the Chaldeans to go to Canaan. But when they came to Haran, they settled there. Terah lived 205 years, and he died in Haran. Let us pray.
Acha tuombe.
Father, in the name of Jesus, we thank you for your word.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako.
I pray, O God, that you will speak to somebody here
Naomba Mungu kwamba utaongea na mtu hapa
who is struggling to reach their destiny.
ambaye anasababisha kufika hatima yake.
I pray by the preaching of your word
Naomba kwamba kuhubiri kwa neno lako
that someone will be encouraged and someone's life will be transformed,
mtu atiwe moyo na mtu maisha yake itabadilishwa,
and they will forever remember this day
na watakumbuka hii siku
as the day God visited them.
katika siku ambayo Mungu aliwatembelea.
I commit myself to you.
Najiweka mkononi mwako.
I pray, loving Father,
Naomba Baba mwema
that the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable unto you.
na kwamba neno la mama na kusudio moyo wangu ikubalike mbele yako.
This I ask in Jesus' name.
Naomba haya katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Many of you know that Terah was Abram's father.
Watu wengi wanajua kwamba Tera alikuwa ni baba wa Ibrahimu.
He purposed to take his family to Canaan.
Alikusudia kuchukua familia yake kupeleka nchi ya Kanaani.
He took Abram and his grandson
Na alichukua Abrahamu na mtoto wake
and the entire family.
na familia yake mzima.
I can see great excitement
Na naona kama watu wamechangamka
as they are on their way going to Canaan.
kama wako wanaelekea katika nchi ya Kanaani.
But somehow,
Na njiani
when they got to Haran,
wakati walifika nchi ya Haran,
the Bible says that they settled there.
Biblia inasema kwamba walikaa pale,
And Terah, having lived 205 years, died in Haran,
na Tera alikufa katika hiyo nchi ya Haran.
never having set his foot in Canaan,
Hakutembea katika hiyo nchi ya Canaan,
where he intended to take his family.
sehemu ambayo aliamua anapeleka familia yake.
And many a times I ask myself,
Na mara nyingi najiuliza,
what happened to Terah?
nini ilifanyikia Tera?
Why did he go halfway?
Kwa nini alienda nusu usiku?
And as I look at many people's lives,
Na nikaona watu wengi wanakufa.
there are many who go halfway their journey. You can see people who start building houses
Unaona watu wanaanza kujenga manyumba
and they leave them halfway finished.
na wanaona wafika nusu kama hajamaliza.
You can see people starting projects
Unaona watu wanaanza project
and they leave them halfway done.
na wanawacha nusu.
This is just like what Terah did.
Hii ndio ile ilifanyikia Tera.
It is a tragedy
Ni janga
That a man can live 205 years
Na kwamba mtu anaweza ishi miaka 205
and have nothing to show
na ana chochote ya kujionyesha
for being in the world for such a long time.
kwa kuwa katika ulimwengu kwa hiyo muda mrefu.
And therefore it is important that each one of us live a life of purpose.
Na ni muhimu sana kila mmoja wetu uishi maisha ya kusudi.
You must have something that is driving you, something that makes you wake up in the morning,
Unatakana uwe na kitu ambayo inakusukuma, kitu ambayo inasababisha ukiamka asubuhi,
something that you want to achieve
kitu ambayo unataka ukamilishe kabla hujaacha dunia hii, kwa sababu muda ni mfupi na muda akusubirie mtu.
before you leave this world. Because life is short and time never waits for anybody. Time is like a rolling stream.
Muda ni kama inazunguka,
It is always passing.
inazunguka na inapita,
And when time has passed, you cannot recover it.
na muda ikipita huwezi kurudisha nyuma.
Therefore, it is necessary for you to be purposeful
Ni muhimu sana ili uwe na kusudi.
what you want to do in life,
Nini unataka kufanya kwenye maisha hii?
who you want to become in life,
Unataka kuwa nini katika maisha?
what you want to achieve in life.
Nini unataka kukamilisha katika maisha?
As a young girl growing up,
Kama msichana mdogo ambaye alikuwa anakuwa,
I wanted to be married to a preacher.
yeye alikuwa anatamania sana aolewe na mhubiri.
And as I lived my life, I knew eventually my purpose and my desire is to be married to a preacher so that I serve God together with him.
Na wakati alikuwa anaishi maisha yake, yeye baadaye kusudi lake na tamanio yake aolewe na mhubiri ili atumikie Mungu pamoja na familia yake.
And today, I am married to a preacher and we serve God together.
Na leo hii yeye aliolewa na mhubiri na wanatumikia Mungu pamoja.
So I have fulfilled my purpose.
Yeye ametimiza kusudi lake.
But there are so many people that don't fulfill their purpose.
Na kuna watu wengi ambao hawatimilizi kusudi lao.
And I want to look at what makes people not fulfill their purpose.
Nataka niwaambie kitu ambayo inasababisha usitimize kusudi lako.
And one of the things is the fear of the unknown.
Na jambo la kwanza ni kuogopa kitu ambao ukijui.
There are people who don't want to try anything
Kuna watu ambao hawataki kujaribu kitu
because they fear they may not make it.
kwa sababu wanaogopa kwamba hawataifanya hiyo.
I have witnessed to people share the gospel, and they tell me, I don't want to get saved because I fear I might backslide.
Tunakutana na watu, tunashiriki Injili na wanamwambia kwamba mimi sitaki kuokoka kwa sababu naogopa pengine nitarudi nyuma.
They don't mind getting saved,
Au kuokoka hawataki kuokoka,
but the fear of backsliding makes them not get saved.
lakini wanaogopa kurudi nyuma, inasababisha wasiokoke.
There are others who don't want to marry
Kuna watu ambao hawataki kuoa
because they say marriage is difficult.
kwa sababu wanasema kuolewa ni ngumu.
But I stand here as a testimony
Na mimi nataka nisimame hapa kama ushuhuda ya kwamba ndoa inafanyika na inakuwa,
that marriage is doable. You can live with the same man, the same woman
na unakaa na mke na mume
for 54 years, and you are still hoping to live more years.
kwa miaka 54 na bado tunaendelea kuishi kwa miaka mingi.
Fear of the unknown.
Kuogopa ni nini itakufanyikia.
You must have faith in God
Unaweza kuwa na imani kwa Mungu
when you want to fulfill your destiny or your purpose.
kama unataka kutimiza kusudi lako.
The first thing you must do,
Jambo la kwanza ya kufanya, lazima uwe na mpango.
you must have a plan. Because if you fail to plan, you will never achieve anything.
Kama hujapangilia huwezi kutimilisha chochote.
Africans, we don't plan.
Kwa Afrika hapa hatupangi mambo.
When you see our nation and you see roads, there is no road network.
Ukiona nchi yetu na unaona mabarabara, hakuna barabara nzuri.
Those who planned the roads years ago,
Wale walipanga barabara
they did not foresee a Kenya that is going to prosper and people will have many cars.
hawakuona mbele Kenya ambayo itakuwa vizuri na watu watakuwa na magari mengi.
So they did not plan for big roads.
Hawakupanga kupanua mabarabara.
Now they have to demolish people's houses to enlarge the roads because they are now surprised that Kenya has prospered this much.
Sasa lazima wabomoe manyumba za watu ili wapanue barabara, kwa sababu sasa hivi wanashangaa kwamba Kenya sasa imeendelea.
Another thing that makes people not fulfill their purpose
Jambo lingine ambalo linasababisha usitimilize kusudi lako
is Lack of focus.
Ni kama umekosa mwelekeo.
You are not sure what you want to do.
Hauna hakika jambo ambalo unataka kufanya.
You can be carried away by anything.
Unaweza chukuliwa na jambo lolote tu.
You listen to a lot of negativity.
Unasikia mambo ya kinyume,
People will speak to you and tell you it can't be done.
watu ambao wanakuambia kwamba haitawezekana.
But if you want to achieve something in this life,
Na kama unataka kutimiza kitu katika maisha hii, lazima uangalie mbele.
you must remain focused. I remember when you were in a tent
Anakumbuka wakati walikuwa kwenye hema miaka mingi iliyopita,
many years ago, and the tent got torn.
na hiyo hema ikasambaratika,
It had been given to us.
na walipewa wao.
My husband, when we got the land, he said to me, I am going to build a church that will sit on an acre.
Mume wake wakati walipata hiyo eneo alimwambia, mimi naenda kujenga kanisa ambao itakaa kwenye shamba la hekari moja.
And I was looking at him.
Na yeye alikuwa anamwangalia,
He doesn't even have money to buy a new tent.
hana hata jambo la kununua hema mpya.
But he's talking of building a church
Na yeye anaongea kuhusu kujenga kanisa ambayo itakaa kwenye hekari moja.
that will sit on an acre. And I looked at him and I saw he's going somewhere.
Na akamwangalia na nikaona kwamba anaenda sehemu.
When I asked him, how will you do it?
Wakati nilimuuliza utamfanyaje, akasema Mungu atanisaidia.
He said, God will help me. And he refused to be shaken.
Na yeye alikataa kuyumbishwa yumbishwa, na akakubali, amebaki kuwa na mwelekeo.
And he remained focused. And because he was focused, he sold his land.
Na kwa sababu aliangalia na akauza shamba lake
And he started building the church that you standing there today.
na akaanza kujenga kanisa ambayo imesimama siku hii ya leo.
You must remain focused.
Lazima ubaki kama uko na lengo.
Refuse to be turned away by anybody else.
Kataa kutolewa kwenye lengo lako kwenye watu wengine.
Refuse to listen to the negativity of the people around.
Wacha kusikia mambo ya kinyume ya watu wengi.
Refuse to look down on yourself.
Wacha kujiangalia uko duni.
Like Bishop Mugangi was talking about.
Kama Bishop Mugangi alikuwa anaongea,
You must believe in yourself.
lazima ujiamini.
Believe that you can.
Uamini ya kwamba unaweza.
Don't be like the spies that said
Usikuwe kama wale walienda kuangalia ambao walikuwa wanajiangalia kama
that they look like grasshoppers. Yes, true. If you see yourself as a grasshopper,
ni kama ukweli, kama ujiangalia kama wewe ni panzi, watu pia watakuangalia kama panzi.
then we will look at you as a grasshopper. If you look yourself as unable,
Kama ujiangalia kama wewe huwezi,
we will also tell you you are unable to do it.
na kuna watu wanakuambia wewe hutaweza.
So you must believe in yourself and don't lose your focus.
Lazima ujiamini na usitoe mawazo yako kwa ile kitu lengo ambayo uko nayo.
Many people also don't fulfill their purposes
Watu wengi ambao hawatafikia lengo lao, kusudi lao, kwa sababu wanaogopa changamoto.
because they fear challenges. Challenges are part of life.
Changamoto ni sehemu ya maisha.
Challenges come
Changamoto inakuja kwenye maisha ili tujenge.
to make us strong. I have walked through many valleys.
Mimi nimetembea kwenye na nimepanda milima mengi,
I have climbed many mountains. I have seen things in this life, but I refuse to give up.
nimeona mambo katika maisha hii, lakini nilikataa kukata tamaa.
I came to church one day and 2,000 people had been taken away.
Siku moja nilikuja kanisani na watu 2000 walichukuliwa
And 3 choirs had been taken away.
na kwaya 3 wakachukuliwa
And my leaders, many of my leaders had gone away.
na viongozi wake wakaondoka,
And I had not heard of any rumor.
na hakusikia chochote jambo lolote ikiongea,
We did not have any conflict in the church.
na hakuwa na jambo lolote kanisani.
But I said to myself, this is the devil who wants to lose my focus.
Na akajisemea, hii ni shetani anataka nitoe lengo langu penye naelekea, badala kuhubiri Injili
Instead of preaching the gospel, I start talking about this pastor
ili nianze kuongea kuhusu mchungaji huyu ambaye amefanya huyu hii.
who has done this. And God told me, preach the gospel.
Na Mungu akamwambia, hubiri Injili,
I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitakaa juu yake.
And that same day, I preached the gospel.
Na hiyo siku nikahubiri Injili na nikaambia msichana wangu, wewe utakuwa kiongozi wa ibada na wewe utakuwa kwaya.
And I told my daughter, you are going to be the worship team, and you are going to be the choir. And today, God built his church.
Na leo hii Mungu akajenga la kanisa lake, na Mungu akampa watu wengi na watu wengi tena.
And God gave me more people and better people. I want to say to the pastors who are here,
Nataka niombe kuhusu wachungaji.
Don't be discouraged because some people have left your church.
Usitiwe moyo kwa sababu watu wengine waacha kanisa lako.
Don't be discouraged.
Usishushwe moyo.
God is sweeping the church for you.
Mungu anafaga kanisa.
He is taking away the excess baggage.
Haijalishi ni kanisa iko,
He is ready to give you valuable people.
yeye atakupa watu ambao wana heshima.
People that will hold your hand.
Usiweke mkono tena pamoja.
People that will believe in you.
Watu ambao wanakuamini wewe, watu ambao watatembea na wewe
People that will walk with you to help you get to where you're going.
ili wakusaidie ufike sehemu ambayo unaelekea.
So challenges are part of life.
So changamoto ni sehemu ya maisha.
And challenges make us strong.
Changamoto inasababisha tuwe na nguvu.
Challenges test our faith.
Changamoto inatutia imani yetu nguvu, na aturuhusu kutiwa changamoto kuwe na hofu.
And therefore never fear challenges. The other thing that I see
Jambo lingine ambalo naiona
that causes people not to reach their destiny or to fulfill their purpose is to be in the wrong company.
ambayo inasababisha watu ili wasifike kwenye hatima yao ni kuwa na watu ambao sio sahihi.
One of the things that I have watched myself over the years
Kitu ambao amesemea yeye mwenyewe kwa miaka mingi
is to be careful who I allow to be close to me.
ni kuwa makini watu ambao anaruhusu kuwa karibu naye,
Because there are people that you bring close to you
kwa sababu kuna watu ambao unaleta karibu na wewe
that will be a part of your downfall.
ambao itasababisha wewe kuanguka.
You must have people who have the same faith,
Ni lazima uwe na watu ambao kuna imani moja nao,
people who believe what you believe,
watu ambao wanaamini ile kile ambao unaamini wewe,
people who are able to lift you when you are down,
watu ambao wanaweza kuinua ukiwa chini,
people who are able to speak life to you when you are discouraged.
watu ambao wanaweza ona, wanaweza kutia moyo, watu ambao wana kampani mbaya
Wrong company will cause you not to fulfill your purpose.
watasababisha usifike kwenye hatima yako.
And this is what happened to Terah.
Na hii ndio ilifanyikia Tera.
He did not get to Canaan,
Hakufika nchi ya Kanani,
where he wanted to take his family.
sehemu ambayo alikuwa anataka apeleke familia yake.
The other thing that causes people
Jambo lingine ambalo lisababisha watu ili wasitimize kusudi lao
not to fulfill their purpose is their lack of faith in God.
ni kukosa imani kwa Mungu.
You must have faith in God,
Lazima tuwe na imani kwa Mungu,
regardless of the challenges and the troubles and the difficulties that they are there.
haijalishi changamoto na jambo ngumu kwenye maisha yako.
Put your faith in God.
Weka imani yako kwa Mungu.
We started our ministry
Heshimu huduma yetu
with many problems.
na shida nyingi.
We had no one standing with us.
Hakuna mtu ambaye alisimama nao.
We started at the heart of the slum.
Walianza katikati ya sehemu duni.
We were preaching to drunkards.
Walikuwa na hubiria walevi, walikuwa na hubiria makahaba,
We were preaching to prostitutes. And then they will come back to us.
na wangerudi nyuma tena kwao,
They ask us, you have told us to stop making chang'aa.
wanasema umetuambia tuache kupika chang'aa,
What are we going to give our children?
tutapatia watoto wetu nini?
You have told us to turn away from our prostitution.
Umesema tuache ukahaba,
How are we going to feed our family?
tutalishaje watoto wetu?
And we will tell them, put your faith in God.
Tutawaambia weka imani yako kwa Mungu, ulale njaa.
That He will, if he feeds the birds of the air,
Yeye analisha ndege angani,
he will feed you every day.
atakulisha kila siku.
And we kept on encouraging them
Na watu wanawatia moyo
until they believed in God.
mpaka wakaamini Mungu.
Faith in God
Uamini Mungu itakusababisha usimame
will help you to stand even when troubles surround you.
hata kama shida imekuzingira.
Believe there is a God somewhere.
Tunaamini ya kwamba kuna Mungu mahali pa, kuna Mungu mbinguni ambao anakupenda, ambao anakujali,
There is a God in heaven who loves you, who cares about you, who is concerned about you.
ambao anakujali.
It doesn't matter who does not love you.
Haijalishi nani akupendi,
It doesn't matter who don't want to support you.
haijalishi nani akutie moyo.
But put your faith in God.
Weka imani yako kwa Mungu kupitia maombi na kufunga,
But through prayer and fasting, you will see God do great things.
utaona mambo akifanya mambo makuu.
The one person that I have loved in the Bible
Jambo moja ambalo nimesoma, jifunza kwenye Biblia ni Abraham.
is Abram.
Terah wanted to take the whole family to Canaan,
Tera alikuwa anataka achukue familia yake apeleke nchi ya Kanaani, lakini akachoka njiani.
but he gave up on the journey. And because it was God's purpose for them to go to Canaan,
Na kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu wafike Kanaan,
you will see in chapter 12, God calling Abraham and telling him to leave his people and leave his family and leave his country and go to a place where he will show him.
utaona katika mstari wa 12 Mungu akaita Ibrahimu, atamwambia awache watu wake, awache familia yake na awache nchi yake, aende sehemu ambao atamwambia.
He never gave him the name of the place.
Hakumwambia ni jina la sehemu ambayo anaelekea,
He never told him who will go with him.
hakumwambia unaelekea wapi.
But if you read the Bible, you will see that Abraham obeyed God even without knowing what the future held for him.
Lakini ukisoma Biblia utaona Ibrahimu akiamini Mungu hata kama hajui nini mbele yake inasema, akaamini Mungu,
He obeyed God. Now God called Abraham
akatii Mungu. Mungu akamwita Ibrahimu
when he was 75 years old.
wakati alikuwa na miaka 75.
At 75, at the age I am in,
Miaka 75, miaka ambayo mama yuko naye sahihi,
I have no strength for adventure.
yeye hakuna sehemu ambayo hajaenda.
I have no more desire for adventure.
Hana tena nguvu ya kuenda kutembea.
I don't want to fly to America to see my children.
Hataki hata kuenda kusafiri kwenda Marekani kuona watoto wake.
It is too challenging for me.
Anaona ni changamoto kwake.
But when I was young, it was fun.
Lakini wakati alikuwa na mdogo ilikuwa ni kama, lakini miaka 75 Mungu anaambia Ibrahimu,
But at 75, God is telling Abraham, leave your people.
wacha watu wako,
Leave the people you are familiar with.
wacha watu ambao unazoeana nao, wacha sehemu ambayo unajua, wacha sehemu ambayo umepumzika, na uende sehemu ambayo nitakuonyesha.
Leave the place that you know. Leave your comfort zone and go to a place that I will show you. And the Bible says, Abraham left.
Na Biblia inasema Ibrahimu akaondoka.
I don't know what he told Sarah.
Akaondoka,
I don't know what he told Sarai.
sijui alimwambia nini Sarai.
Because when he was not obeying God, he must have told his wife,
Wakati alikuwa anatii Mungu, pengine angeambia mke wake tunaenda safari,
we are going on a journey. And the wife must have asked him, where are we going?
na mke angemuuliza tunaelekea wapi,
And he would say, I don't know.
na angesema mimi hata mimi sijui.
And as a good wife, Sarah just followed Abraham.
Na kama mke mzuri, Sara akatii Ibrahimu.
The next thing I see,
Jambo lingine ambalo naiona ni imani.
it is faith. You can only leave your place
Unaweza acha sehemu yako kwa imani.
by faith. Apostle, another thing that will make you fulfill your purpose
Hii ndio ambayo itasababisha utimize kusudi lako.
is your willingness to make sacrifices to God.
Ni kuwa tayari kwako kuwa na sacrifice kwa Mungu.
When I look at the life of Abraham,
Wakati anaangalia maisha ya Ibrahimu
who God called when his father did not reach where he wanted them to go,
ambao Mungu aliwaambia sehemu ambao wanaenda kufika, lakini Sara hakufika.
they did not have a child, but they had the promise.
Hawakuwa na mtoto, lakini walikuwa na ahadi.
God had promised them, I'll make you a great nation.
Mungu aliwaahidi, nitakuweka kuwa mataifa, baba mataifa, utakuwa baraka, watu watabarikiwa kupitia kwako.
You will be a blessing. Many people will be blessed through you. I believe he had those words
Anaamini akuwa na hizo maneno katika moyo wake.
in his heart. I want to concur with the words of Bishop Innocent.
Nataka nichukue neno pa Bishop aliongea,
When the word is spoken, receive it and believe it.
na kwamba neno ikitamkwa, pokea na uamini,
And when you receive it and believe it, it will work for you.
na ukiyachukua na ukuamini, itakutendea kazi.
But many of us, we become too familiar with the servants of God.
Lakini wengi wetu watakuwa wanakuwa na mazoea na watumishi wa Mungu.
We have heard many messages.
Tumesikia maujumbe mengi wakiongea.
So when they speak, I have heard that message.
Sasa nimesikia hiyo ujumbe,
And so you don't receive the word.
sasa upokee hiyo ujumbe.
But Abraham, he was willing, after God fulfilled his promise
Ibrahimu ye alikuwa na utayari ili kutimiza ahadi ya Mungu
of giving him a son,
kwa kumpa
the son of the promise.
kijana ya ahadi,
He had told him he'll make him a father of many nations.
kwa sababu alimwambia kwamba atakuweka baba ya mataifa mengi,
And he waited for 25 years for that promise to come true.
na akasubiria kwa miaka 25 ili hiyo ahadi itimie.
Then God comes again
Mungu akakuja tena na akamwambia, nataka utoke
and he tells him, I want you to go and sacrifice your only son.
na utoe mtoto wako kama sadaka.
I Abraham did not tell Sarah.
Abrahamu hakumwambia Sara,
He just told the servants.
akaambia watumishi wake,
The servant prepared the donkeys, and he took Isaac, and they were on their way to the place of the sacrifice.
akasema jiandae punda, na akachukua Isaka na wakaelekea ile sehemu ya kutoa sadaka.
I believe if he told Sarah,
Naamini kwamba aliambia Sara
there would have been a lot of chaos in that house.
kwa sababu kulikuwa na vurugu kwa hiyo nyumba.
I want to say, brothers and sisters, there are things that are between you and God.
Nataka niseme ndugu na dada,
There are things that are only between you and God. Because when you ask for people's opinions, you will not please God.
kwa sababu ukichukua mawazo ya watu huwezi kupendeza Mungu.
When God speaks, you must obey and do what God has said.
Mungu akiongea lazima utii na ufanye ile kitu Mungu amekwambia.
So God told Abraham, take Isaac your son and go and sacrifice him.
Mungu akamwambia Ibrahimu, chukua Isaka mtoto wako na uwe utoe sadaka, na akafanya hivyo.
And he did so. And when they got to the place of their sacrifice,
Wakati walifika sehemu ya kutoa sadaka, akaambia wafanyikazi, nyinyi bakini hapa na mimi na mtoto wangu tunaenda mbele kidogo ili kutoa sadaka.
he told the servants, you remain behind while I and my son, we go over yonder to sacrifice. You know, there are people that you don't need in your company.
Unajua kuna watu, kuna uhitaji katika karibu na wewe.
He told the servants to remain behind
Akaambia wafanyikazi wabaki nyuma,
because they would have made noise, seeing him wanting to slay his son.
kwa sababu wangepiga kelele. Wangepiga kelele wakiacha wanaona anataka kukata mtoto wake,
They would have brought confusion.
wangeleta confusion.
So he told them to remain behind with the donkeys.
So akaambia nyinyi bakini hapa nyuma na punda.
Many of the people that we walk with are donkeys that we don't need in our journey of faith.
Kuna watu wengi ambao unatembea nao ni punda, na utahitaji katika njia yetu ya imani.
If they are not adding value to our lives and to our ministry, make sacrifices unto our God.
Kama aongezi chochote katika maisha yetu, kama huduma yako, na tutoe sadaka kwa Mungu wetu.
So he went ahead with his son.
Akaenda mbele na mtoto wake.
The children of those days were different from the children we have today.
Wakati wa enzi hizo ni watoto ni tofauti na watoto wa enzi hizi ambao tunaishi.
I don't know how Isaac allowed his father to tie him after he has put the wood together.
Sijui Isaac alikubalia baba yake kumfunga baada ya kuweka kuni juu, akamfunga akamweka alale hapo na hakupiga kelele.
He tied him and laid him on the wood, and he didn't make a noise. I don't know what kind of children there were those days.
Sijui hao watoto walikuwa vipi.
If it is today, you try and tell your son you are going to sacrifice him.
Ingekuwa leo, jaribu kuambia kijana wako tunaenda kutoa wewe kama sadaka, angekimbia kabisa.
He will run very fast. But Isaac, having been raised, he believed his father.
Lakini Isaka aliamini baba yake
And he knew his father would not hurt him.
na alijua kwamba baba yake hatamuumiza.
So he was quiet as he was being tied.
Sasa alinyamaza tu wakati anafungwa.
And while Abraham was getting ready to slay Isaac, to give sacrifice to God, God called him and said, don't lay your hand on the boy.
Wakati Ibrahimu alikuwa anajitayarisha kukata Isaka, kutoa sadaka kwa Mungu, Mungu akamwita akasema, usikate mtoto wako, kuna kondoo.
Behold a lamb. He looked at the thicket and there was a lamb of sacrifice.
Akaangalia nyuma akaona kondoo.
What am I saying?
Najaribu kusema nini?
We have a generation today
Kuna kizazi ambacho tuko nayo siku hizi katika makanisa ambao hawako tayari kutoa sacrifice yoyote kwa kazi ya Mungu.
in the churches that are not willing to make any sacrifices for the work of God. I want to say to you, Apostle Nyaga, when you start building, when you buy the land, and you will start building, I can guarantee you, some people will go away.
Nataka nikuambie Apostle Nyaga, wakati ulianza kujenga, wakati ulijenga, nunua hii eneo na ukaanza kujenga, mimi naweza kukuhakikishia kuna watu watatoka.
We have people who are not ready to sacrifice.
Kuna watu ambao wako tayari kutoa sacrifice, wanataka kuja
They want to come during the time of celebration like now, so that we can eat, we can have meat, and we can have cake, and we can sing and dance.
wakati kuna sherehe kama sasa hivi, wachukue nyama na wachukue keki na wacheze na kucheza.
Whenever we have had a project in my church,
Kama wako na project katika kanisa lake,
I have seen people leave.
ameona watu wakiondoka, na project ikiisha,
But when the project is over, they come and start sitting upstairs.
wanakuja wanakaa juu na wanafikiria mama hajawaelewa,
And they think I don't notice them. And they begin coming forward slowly, slowly.
wanakuja mbele nyuma
And Until they come, sit where they are supposed to sit.
mpaka wakae sehemu ambao wanapaswa kukaa.
So that I think where.
So ili wafikiria kwamba mama afikiria kwamba hawakutoka.
I want to say to you, pastors and members of the church who are here, God will know that you love him
Nataka niwaambie wachungaji na washirika wa kanisa hii, Mungu atajua unampenda wakati uko tayari kujitoa kama sacrifice.
when you are willing to sacrifice for his kingdom. When you're willing to sacrifice for his kingdom.
Wakati unajitoa kwa ufalme wake.
We struggle with tithing.
Tunakuwa shida na kutoa fungu la 10.
We preach about tithing, but people still struggle.
Atoe fungu la 10. Na bado watu wako na ugumu.
Even believers that have been saved 20 years, they still struggle to tithe.
Hata waumini ambao wameokoka miaka 20 bado wana shida kutoa fungu la 10.
And yet tithing is, God was said, bring all the tithes in my house,
Na fungu la 10 Mungu ndiye amesema leta fungu la 10 katika nyumba yangu, ili iwe na chakula katika nyumba yangu.
that there may be food in my house. I thank God that I learned to tithe
Nashukuru Mungu na kwamba yeye wakati afitoa fungu la 10 kama msichana mdogo
as a young woman. I told God, if you give me a job,
akaambia Mungu, ukinipa kazi nitakuwa mwaminifu kwa kutoa fungu la 10.
I'll be faithful in tithing. And from the day 1970,
Na wakati aliajiriwa miaka 70
I have never failed to pay my tithe.
mpaka leo hii hajakosa kutoa fungu la 10.
Sometimes it's little, according to the blessings of God.
Saa zingine ni kidogo kupitia vile baraka Mungu amenibariki.
And nowadays, we have an agreement with God.
Na siku hizi tuko na makubaliano na Mungu.
In the morning when I wake up, I raise my hands to God during my devotion time.
Asubuhi akiamka anainua mkono wake kwa Mungu wakati wa maombi yake asubuhi, na anamwambia Mungu,
And I said to the Lord, fill my hands, O Lord,
jaza moyo wangu Bwana,
that I may have a tithe for Sunday.
ili nikuwe na sadaka ya
Because I am tired of tithing monthly. I am tired of tithing monthly because you don't bless me monthly.
kwa sababu unanibariki kila siku.
You bless me every day. So I stretch my hands and I thank God that I have received.
Sasa nainua mkono yangu na nashukuru Mungu ya kwamba nimepokea.
And during the week, God has amazed me.
Na katikati ya wiki Mungu ananishangaza.
There is not one week that God has not put something in my hand.
Hakuna hata siku moja ambapo Mungu hajaweka kitu katika mkono wangu.
He has used people to bless me so that I can be a blessing to some
Ametumia watu kumbariki, iwe niwe na baraka kwa wengine,
and I can have a tithe for Sunday.
ili niwe na fungu la 10 kwa ajili ya Jumapili.
I got tired of tithing monthly.
Siku hizi sitoe fungu la 10 kila mwezi.
I started tithing weekly.
Nikaanza kutoa fungu la 10 kila wiki.
And I have seen the faithfulness of God.
Na nimeona uaminifu wa Mungu.
So I want to challenge you, my dear friends, that if you want to fulfill your purpose,
Nataka kuwapa changamoto ya kwamba kama unataka kutimiza kusudi lako,
don't fear the unknown.
usiogope nini utakufanyikia.
Look to God, because where God calls, God will sustain.
Angalia Mungu. Kwa sababu Mungu akiita, Mungu atakuhakikisha umekuwa sawa.
Don't lose your focus.
Usitoe focus yako.
Stay focused
Uangalie mbele sehemu ambayo unaelekea, kwa kile ambacho unafanya.
in what you are doing. Don't compare yourself with others, because God blesses us differently.
Usijilinganishe na watu wengine, kwa sababu Mungu anatubariki tofauti.
God has given us grace, different levels of grace.
Mungu ametupa neema, kila mtu na neema yake.
You can be Apostle Nyaga.
Wewe uweze kuwa kama Mtume Nyaga, na Mtume Nyaga hawezi kuwa kama wewe.
Apostle Nyaga cannot be you. God will bless you in your own way.
Mungu atakubariki kwa njia yako.
Because God cannot give you what you cannot carry.
Mungu hatakupa ile ambayo huwezi kubeba.
God will give you what you are able to carry.
Mungu atakupa ile ambayo unaweza kubeba.
And don't be jealous of another person's ministry.
Usiwe na kwa
Another person's ministry.
huduma ya mtu mwingine,
Because they are serving with the grace God has given to them.
kwa sababu unatumikia Mungu kwa neema ambayo Mungu amewapa.
Don't be discouraged.
Usitiwe moyo
On the journey of fulfilling your purpose,
kwa njia ya kuelekea kumaliza hatima yako.
discouragement will come. Discouragement will come.
Kushushwa moyo itakuja.
Sometimes from people you love so much,
Kuna watu ambao unawapenda sana watakugeuka.
they will turn their backs on you. Sometimes from people from your family.
Kuna watu kutoka familia yako,
Sometimes from friends that you have brought so close to you.
watu wengine wa marafiki ambao wako karibu na wewe, na pengine utashushwa moyo.
And you might be discouraged. I came to tell somebody here, if you want to fulfill your purpose, don't be discouraged.
Nataka niambie mtu hapa, ukitaka kutimiza kusudi lako, usitiwe shushwe moyo.
Trouble Are just stepping stones. Even when everybody leaves you,
Kama watu wamekuacha,
know that God has not left you.
jua kwamba Mungu hajakuacha.
God is still with you.
Mungu yuko pamoja na wewe.
And God will never leave you.
Na Mungu hatakuacha.
He will never forsake you.
Na hatakuacha.
He will be with you until the end of the age.
Atakuwa na wewe pamoja mpaka siku ya mwisho.
Get away from wrong company.
Wacha watu ambao wana tabia mbaya.
Walk with people of faith.
Wacha utembee na watu ambao wana imani.
Walk with people who love God dearly.
Wacha utembee na watu ambao wanapenda Mungu.
People who do not compromise their faith.
Watu hawachukui imani yao.
Live a life of integrity.
Ishi maisha ambayo ni yenye mnyoka.
If there is anything we need in the Christian fraternity, is integrity.
Kama ni kitu ambacho tunahitaji katika maisha ya Wakristo ni kuwa na tabia nzuri.
People that keep their word.
Watu ambao wanasema na nikisema nakuja na unaenda.
If you say, I will come, you go. If you say you will give, you give.
Ukisema nitatoa, unatoa.
You will fulfill your purpose.
Na hiyo utatimiza kusudi lako, kwa sababu Mungu atakuheshimu.
Because God will honor you. Then have faith in God.
Na uwe na imani kwa Mungu, uwe na tii kwa Mungu,
Be obedient to God. And be willing to make sacrifices.
na uwe na utayari kwa kutoa sacrifice.
God always asks for sacrifices.
Mungu huwa atauliza sacrifice.
Every now and then.
Jana.
Now I know that you love me.
Sasa najua ya kwamba unanipenda.
The only way that God will know that you love him is your readiness and willingness to sacrifice.
Ile njia tu ambayo Mungu atajua ya kwamba unampenda ni kuwa tayari kwako na kuwa tayari kwako kwa kutoa sacrifice.
Sometimes God will ask you to support another pastor
Na Mungu atakuuliza kuchukua usaidie mchungaji mwingine
who is struggling more than you are.
ambao pengine amekuzidi,
Maybe you also have projects.
na pengine wewe pia uko na project.
Be obedient and make sacrifices and have faith in God that as you obey him, he will grant unto you the desires of your heart.
Kuwa tumtiifu tu na utoe sacrifice na uwe na imani kwa Mungu, na vile unaitii Mungu atakupa tamanio ya moyo wako.
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana. Mungu,
I desire to see people live in integrity
ninatamani nione watu wanaishi maisha mazuri
so that the world can see God in us.
ili Mungu, dunia ione Mungu ndani yetu.
Because today you cannot differentiate
Kwa sababu siku hizi huwezi kutofautisha
a believer and an unbeliever
muumini na yule ambao haamini Mungu.
because they dress the same. I want to say to our sisters who are here,
Nataka niseme kwa dada ambao wako hapa,
we must dress like believers.
lazima tuvae kama waumini.
I'll say that on top of the mountain.
Na tema hiyo juu ya milima.
We must dress like believers.
Lazima tuvae kama waumini.
There must be a difference between the twilight girls and believers.
Lazima kuwe ni tofauti na katikati ya wale waumini na wale waumini.
There must be a difference.
Lazima kuwe na tofauti.
The way we walk, the way we talk, there must be a difference.
Vile unatembea, vile unaongea, lazima uwe na tofauti.
You cannot just throw words.
Huwezi tamka tu neno.
Husbands and wives,
Maana wanawake na wanaume
you must live godly life before your children and telling them, I said, my children are here.
mbele ya watoto wako, na wanawaambia, nasema watoto wangu wako hapa,
They are grown and married.
Wote wako kwenye ndoa, na hata siku moja hawajaiona
But they have never heard, they have never seen me exchanging words
mimi nikipishana maneno na baba yao.
with their father. I have respected their father.
Mimi naheshimu baba yao.
To me, he is not just my husband.
Kwake sio tu mume tu,
He is a servant of God.
yeye ni mtumishi wa Mungu.
And when I'm speaking to him, I know I'm talking to a man of God.
Wakati naongea na yeye, naongea na mtu, najua naongea na mtumishi wa Mungu.
He has lived a godly life before me
Yeye ameishi maisha ya kimungu mbele yake na mbele ya watoto wake.
and before his children. And therefore I must honor him as long as he lives.
So lazima nimheshimu mradi anaishi.
Sometimes pastors, their children don't want the ministry.
Kuna wakati wengine wachungaji, watoto wako hawataki huduma, hawataki Mungu,
They don't want God because they have not seen God in your relationship with you and your wife.
kwa sababu hawajaona Mungu katika maisha yako wewe na mke wako.
God help you.
Mungu akusaidie.
May God help you so that you live a life that is godly before your children, so that they can learn to love the God that you love.
Mungu akusaidie ili uishi maisha ambayo unaheshimu Mungu mbele ya watoto wako, ili wasome, wapende Mungu ambao wanamkia.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can we all stand?